Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazinimix, karibu sana, karibu sana. Ebana, leo katika pitapita zetu tumekutana na kaka mkubwa bwana, so mwingine ni kaka ambaye anasifika kwa kuzungumza ukweli kwenye mitandao ya kijamii. Mimi namfahamu kama Mwijaku, lakini kama ana jina lingine basi leo atatuelezea. Kaka vipi?
Bwana safi, mambo vipi?
Bana, poa sana. Karibu Kaskazinimix, karibu sana. Tunataka tuzungumze na Watanzania. Sasa kabla tujaanza mbali, hivi unafahamika kama nani?
Mimi sina jina lingine zaidi ya Mwijaku. Mwijaku ndio jina ambalo najulikana kwenye sanaa na ndio jina hilo ambalo nafahamika. Mwijaku pekee ndio jina linalofahamika.
Na imani utakuwa umepata jina halisi la sasa la Mheshimiwa Mwijaku ambaye ni mwenye sanaa yake ya Bongo Movie. Sasa tunataka kuzungumza naye mambo mengi sana, lakini kwa haraka nataka tuanze hapa. Hivi unafikiri ni nini tatizo ambalo linawakumba watu wengi kutokutoa ushirikiano pindi mwenzao anapopata matatizo, aidha kuuguliwa, kuumwa au kufiwa? Hebu tuambie ni nini tatizo Mwijaku?
Unajua Watanzania wengi, watu maarufu na hata wasiokuwa maarufu wote tunaishi kinafiki. Tunapendana tukiwa na nguvu, tukiwa na afya. Tena hatupendani real pia. Mtu yuko radhi kukuita njoo sehemu fulani tunywe bia, anunue hata bia za 500,000, lakini akupigia simu akwambia bwana naumwa, nirushie 50,000 nende hospitali, ukakataa. Kwa hiyo huu ni mfano halisi unaonyesha kwa Watanzania tunaishi kinafiki. Na ukiwa mnafiki, yani direct unaonyesha kuwa we huna Mungu, humuogopi Mungu ndani ya nafsi yako. Yani hauna Mungu, ucha Mungu haupo kwako. Ndio maana tunaishi kinafiki. Ndio maana utaona mtu kwenye matatizo anaweza akawa anafanya kinafiki tu, rest in peace, rest in peace, au get well soon, get well soon. Lakini from the inner core, yani kwenye moyo wako, you are not real. Kwa hiyo janga hili ni kutokana na kuto kumwogopa Mungu. Ukiona unaishi bila Mungu ndio madhara yake ndio haya.
Okay, ukiona unaishi bila kumwamini Mungu, madhara yake ndo hayo, kutokutoa ushirikiano kwenye matatizo ya kibinadamu, aidha kuuguliwa, kuuguza pamoja na kufa au kufiwa. Sasa leo umesikiliza mawili matatu kutoka kwa Mwijaku ambaye katika pita pita zetu kama Kaskazinimix tukaona tukuletee hii, lakini bado tuna mazungumzo na yeye, tunahitaji kujua vitu vingi kutoka kwake. Lakini turudi nyuma kidogo, kaka mkubwa Mwijaku, kuna habari ambazo tulizipata tukaona hapana, kwa sababu sisi tunawapenda watazamaji wetu, tunawapenda Watanzania, tukaona ngoja tuwasogezee na hii. Kwa sisi tunavyofahamu, mke ambaye unaye sasa hivi alishawahi kuingia kwenye mahusiano na kaka mkubwa comedian MC Pilipili. Sasa tunataka kujua ni njia gani unazozitumia kuweza kumiliki mkeo kutoka nje tena au kuendeleza yale mahusiano na MC Pilipili.
Ile ilikuwa show off tu na MC Pilipili, hajawahi kumtafuna. Kwa hiyo kuna real life alafu kuna fake life. As I told you, Watanzania tunaishi kwa fake life. Hakuwahi kumtafuna mke wangu na haitatokea.
Okay, labda hujawahi kukuta message hivi kwenye simu ya mke wako ambazo zinamhusu MC Pilipili?
Utaiona wapi message? Namba yenyewe hana. Anatumia namba ya Dubai.
Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao wanaozani labda MC Pilipili tayari alipita na shemeji yetu ambaye ndo mkeo?
Ile ilikuwa kazi watu wajue. Pilipili alikuwa anatafuta ugali, kwa ndio maana tukafanya vile. Kwa hiyo ile ilikuwa ni riski kutafuta ugali.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ulikuwa unajua kwamba hichi unachokifanya kitakuja kuleta mazungumzo kwa taifa.
Nikajua kwa sababu ni ugali, ndio maana ugali watu wanatafuta ugali.
Sasa ikitokea MC Pilipili anataka kurudia hii episode kwa mara nyingine tena, unaweza kumruhusu kwa sasa?
Hapana, of course hawezi. Unajua lazima kuwe na mtu ambaye unaambiwa mwenyewe kumuogopa ndio uonyeshwe. Unaweka Pilipili mzima.
Mimi na uhakika mzima. Sasa kama mgonjwa, hebu tuambie
Yaani unaambia una uhakika kwa MC Pilipili mzima?
100%.
Wewe unajua kama kapata ajali hajapata ajali, unajua?
Sasa hebu tuambie sasa, na mimi nataka kujua kupitia wewe.
Ndio fanya research, unajua alipata ajali hajapata?
Hebu niambie kwanza.
Alipata ajali na Prado yake. Na kwa mujibu wa madaktari kuna sehemu hawezi kuwa sawa.
Kwa hiyo hata ukimkuta na mkeo huwezi kushangaa.
Na afungia chumbani.
Basi sawa, lakini kuna tafiti ambazo zinasema watu wafupi 90% ni watu wenye kuzungumza kitu bila kutafakari. Wewe Mwijaku unalionaje hili? Au utafiti uliofanywa na hii taasisi ambayo hatuwezi kuizungumzia ambao wametoa hizi detail kwamba 90% za watu wafupi ni watu wenye kuzungumza kabla ya kutafakari. Kwa upande wako unalionaje?
Hamna, hayo ni maneno tu ya watu, hamna tafiti. Ufupi na urefu ni kalma ya Mungu. Ukiona mtu unaongea jambo ambao halina mantiki, wewe huna Mungu. Ndio maana narudi kule kule, mnafiki.
Huna Mungu, utakuwa unaropoka ropoka tu, maana unaingia kwenye milki ya Mungu, unamfuata Mungu anachosema, matendo yake unaenda kuwasema haitawezekana. Kuna watu wafupi wana akili very excellent.
Okay, sasa kwa upande wako nikikupa nafasi ya kuzungumza lolote la kumshauri MC Pilipili utamshauri kitu gani?
Tumejipanga na harusi yake. Ahadi yangu niliyotoa nitakuwepo, nitaitoa, lakini pia kwenye event yake ya siku ya Valentine's na kadi 10 nataka ninunue, kwa hiyo niambie nitazipata vipi.